Naam, tunaanza movie yetu na John akiwa anambembeleza mpenzi wake asiondoke. Ila bibi ndo kashaamua kabisa, yani hataki kusikia chochote kutoka kwa mshikaji. John aliendelea kumsihi mpenzi wake asimwache peke yake, akimkumbusha kwamba yeye ndo kila kitu katika maisha yake. Haona anavyoweza kuendelea kuishi bila yeye. Mpenzi wake aliweka mabegi chini na kumuuliza, John, niambie, wewe una kipi cha kunipa? Niambie. Mapenzi baby. Mapenzi. Mapenzi ndiyo. Mpenzi wake aliangua kicheko cha dharau na kumuuliza ikiwa siku hizi watu wanakula mapenzi. Alimpiga kifuani na kumsukuma huku akianza kumkagua kagua mifukoni. Wewe, sogea hapa. Hebu angalia. Hiki ndio ninachokisema kila siku. Huna chochote wewe mwanaume. Angalia kwenye wallet yako. Hakuna hata shilingi 5. Unatembea tembea tu na pochi mwanaume bila kitu. Hivi utawezaje kunihudumia mwanamke kama mimi? Kwa utulivu mkubwa John aliendelea kumwomba mpenzi wake amvumilie, ampe nafasi kidogo, mambo yatajipa. Bibi alichomwambia ni kwamba hana muda wa kupoteza, akiendelea kuvumilia mwanaume maskini kama John. Sikia, mambo yatakuwa mazuri baby. John, sihitaji hizo ahadi zako. Sawa, nachokitaka ni maisha mazuri na sasa hivi. Unachotakiwa kukifanya ni wewe kutoka nje na kwenda kumtafuta huyo mwanamke ambaye ataendelea kuvumilia wewe mwanaume kapuku. Mimi hapa siwezi. Sina muda wa kuendelea kupoteza hapa. Kwa hasira yule mwanamke alimwambia John kwamba hatahitaji tena ile pochi yake. Alipitisha dirishani na kuitupa chini bwana. John alipolalamika kwamba ina kitambulisho chake, yule mwanamke alizidi kumtolea maneno ya kashfa akimwambia kwamba yeye si chochote, yani hana umuhimu wowote katika maisha na hastahili kuwa na mwanamke kama yeye. Yule mwanamke aliondoka zake, John akabaki anamwangalia huku akilengwa na majonzi. Hii ni movie fupi ambayo inaitwa Wallet. Inapatikana kwenye YouTube channel ya Diamond Sonpon. Bonge la movie. Na ikiwa utatenga muda na kuifuatilia mwanzo hadi mwisho, bila shaka na mashaka itabadilisha mtazamo wako. Kwa wale wageni wetu nao niwakumbushe kusubscribe ili muendelee kupata kazi zetu bora. Vile vile, msisahau kulike, kucomment na kushare ili kazi zetu ziwafikie wengi. Unayemtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Twende kazi. Baada ya masaa kadhaa, John akiwa anaendelea kuuguza maumivu, mlango wa chumba chake uligongwa. Alipokuja kufungua alimuona mwanamke mzuri aliyemuuliza kwamba anaitwa John Kamara. Jamaa akasema ndiyo. Bibi alimtizama usoni akagundua kwamba jamaa yuko vizuri. Akaanza kumuuliza ikiwa yuko poa. John bila kujibu chochote alibaki akimtizama. Sasa yule mwanamke ikabidi achunguze kwamba pochi ni ya jamaa. Alipojihakiki kwamba sura ya John inafanana na picha iliyokuwepo kwenye kitambulisho, alimkabidhi ile wallet na kumwambia kwamba ni ya kwake. Baada ya miaka 5 mambo akawa tayari ameshabadilika. Yule mwanamke aliyemtosa John akawa amekuja na mumewe kutafuta kazi, ambacho akijui ni kwamba sehemu aliyokuwa anakuja kutafuta kazi ni kwa John mwenyewe. John yule aliyemtukana na kumwambia kwamba si chochote. Yaani aibu utaona wewe ndugu yangu. Walipofika mlangoni na kugonga, yule mwanamke aliyeleta wallet ya John kile kipindi ndio alikuja kufungua mlango. Baada ya mume wa yule mwanamke aliyemtelekeza John huko nyuma kusalimiana na yule mwanamke aliyeokota pochi, alimgeukia mkewe na kumtambulisha. Yule mwanamke alimpokea kwa furaha kubwa sana akimwambia kwamba amejisikia vizuri kufahamiana naye. Walipozama ndani moja kwa moja, jamaa akawa ameomba aonyeshe chooni akajisaidie. Yule mwanamke alimwelekeza, jamaa akamgeukia mkewe na kumwambia kwamba anarudi muda sio mrefu. Mke wa Kamara alimfuata yule mwanamke wa jamaa na kumuuliza ikiwa atahitaji kinywaji chochote. Yule mwanamke akaomba aletewe waini. Bibi alimuomba asubirie kidogo, akimwambia kwamba anaenda kumuita mfanyakazi wake amhudumie. Baada ya muda John alitokea mwenyewe akiwa na glasi mkononi na chupa la waini. Yule mwanamke alipomuona alishtuka aisee, akaanza kumuita John, ni wewe kweli? John naye alishtuka kumuona na kusema kwamba ni muda mrefu hawajaonana. Yule mwanamke bila hata kumpa nafasi ya kujieleza alianza kumuita mfanyakazi wa mle ndani, akidai kwamba yule mwanamke alimwambia kuwa anaenda kumuita mfanyakazi wake amhudumie. Bila kumpa nafasi ya kujieleza aliendelea kumcheka na kusema nilijua kwamba wewe si chochote na hutaweza kutoboa katika maisha haya. Aliendelea kumtamkia maneno ya dharau na kumtaka aanze kumhudumia. Baada ya John kumiminia kinywaji na kunywa, aliendelea kumtambia na kumwambia kwamba ameolewa na tajiri mkubwa sana, huku yeye akiendelea kufanya kazi za ndani. Da, hatari sana. Kilichokuwa kinaonekana usoni kwa John ni huruma, maana kuna kipindi unamwangalia mtu hadi unamhurumia. Mtu unaachana naye baada ya miaka hata 10 unakutana naye bado hajabadilika. Yaani akili zake finyu vile vile ulivyomwacha. Alimuomba muongeze kinywaji huku akiendelea kumcheka akisema, da, maisha ni matamu sana jamani. Alinyanyuka taratibu na kumsogelea akamwambia kwamba anajivunia maamuzi aliyochukua ya kumwacha, maana ni maamuzi bora kabisa aliyowahi kufanya katika maisha yake. Akiwa anaendelea kumchamba bwana, mumewe alitokea akasema, Mr. Kamara, Mr. John, mambo vipi bwana? John alimgeukia akaitikia salamu, akamuuliza yeye anaendeleaje. Yule jamaa akamwambia, oh, naona ushakutana na mke wangu tayari. John akasema ndiyo namuona. Baada ya jamaa kuwasogelea na kusalimiana na John, alimshika mkono mkewe na kumwambia, huyu ni John Kamara, bosi wangu. Yule mwanamke alianza kuhamaki na kumuuliza, unasemaje? John Kamara bosi wangu. Bibi alianza kushika na kigumiza akashindwa kuongea, akaanza kumnong'oneza vitu mmewe. Mumewe akasema ndiyo, ndo yeye niliyekwambia kwamba ndo mmiliki wa ile kampuni ambapo nafanyia kazi, ndo huyu hapa.
Mkewe akiwa anaendelea kutapatapa, jamaa alimgeukia John akasema, John, huyu ni mke wangu Fenta na yuko hapo kufanya interview na wewe. Uliposema kwamba unahitaji msaidizi, nilijua kabisa hii kazi mke wangu itamfaa. Jamaa alipomwomba mkewe alete CV yake, aisee, mkewe alikuwa mbali kimawazo akitafakari, maana alikuwa anajua kwamba tayari ameshazingua. John alipokea ile CV yake na kuipekua pekua. Alichokisema ni kwamba CV yake ina kila kitu anachokihitaji, hivyo kazi amepata. John aligeuka na kumwita mkewe akimuomba mletee ile pochi. Mume wa yule mwanamke aliposikia vile, akajua kabisa kama mkewe tayari amepata kazi. Alimsalimia John huku akimshukuru. John akamwambia asijali. Jamaa alimgeukia mkewe akamwambia, mke wangu, umepata kazi. Kwa mshtuko yule mwanamke aliuliza, nimepata kazi? Mume akasema ndiyo. Unajua John bosi wangu huyo, kila siku akimpata mfanyakazi mpya lazima atamsimulia stori ya hii pochi. Mkewe alishtuka akasema, jamani pochi. Jamaa alimgeukia John akampa mkono tena huku akimshukuru na kumahidi kwamba mkewe atachapa kazi sawasawa. Yule mwanamke wa John naye akawa amekuja na ile wallet ile ile aliyeitupa kupitia dirishani. Aisee, haya maisha hatari. Alipomkabidhi ile wallet, jamaa akampiga busu shavuni. Mkewe alipotaka kuondoka, jamaa akamshika mkono akamwambia tulia hapa kwanza. Jamaa aliipiga piga ile wallet mguuni na kuiangalia, akainua macho na kumwangalia yule mwanamke. Yule mwanamke akiwa tayari amejawa na woga akijiuliza kitakachofuata, John akauliza, nani anayetakiwa kusikiliza hii simulizi ya pochi? Maana mtu mwenyewe ndio mhusika mkuu wa ile story. Katika haya maisha usije ukamdharau mtu au kumkatia tamaa. Huwezi kujua kesho mambo yatakuwaje. Bila shaka ikiwa umefika hadi mwishoni, niwe na imani kwamba kuna kitu umejifunza. Tukutane sehemu ya comment, kila mtu anipe maoni yake. Kwa wale wageni wetu niendelee kuwakumbusha kusubscribe ili waendelee kupata kazi zetu bora. Pia msisahau kulike, kucomment na kushare, maana mtakuwa mmetisha. Tunatamani hizi kazi zetu ziwafikie watu wengi. Wahenga walisema kitamu changia na wenzio. Vile vile msisahau kuniambia mnanifuatilia mkiwa wapi. Mliyekuwa mnamtega sikio ni mimi Area Shadrack Kamangira, the guy from East Africa. Bye.